Nami Roncliffe Odit. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai akanusha madai ya mgongano kati yake na Rais Samia Suluhu kuhusu fedha za mkopo.
Popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumwomba radhi sana Mheshimiwa Rais.
Maafisa wa usalama nchini Sudan watumia vitoa machozi kutawanya maelfu ya waandamanaji katika barabara za mji mkuu Khartoum, saa chache tu baada ya Waziri Mkuu Abdalla Hamdok kujiuzulu. Na wakulima wa avocado nchini Kenya wabuni intelijensia ili kuzuia wizi wa zao hilo shambani.
Kwanza ni habari kwa ufupi ukisomewa nami Phyllis Mwatee. Chama cha upinzani nchini Sudan cha Sudanese Congress kimesema kuwa baada ya kujiuzulu kwa waziri mkuu wa kiraia siku ya Jumapili Abdalla Hamdok, wanajeshi wamepoteza nafasi yao ya mwisho ya kupata kutambuliwa kimataifa na kuungwa mkono na wananchi. Bwana Hamdok, ingawa alikuwa mwanasiasa maarufu, alichochea wimbi la maandamano makubwa kufuatia kuteuliwa kwake tena kama waziri mkuu mwezi Novemba baada ya kukubali mpango wa serikali ya mpito ambao ulidumisha jukumu kuu la mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Mataifa ya Kiarabu ukanda huo yamekataa kumuunga mkono Jenerali Burhan na Marekani imesema wa Sudan lazima wafikie makubaliano kuhusu utawala wa kiraia. Wabunge wa Afrika Kusini wamekuwa wakizungumzia tukio la moto mkubwa ulioharibu vibaya majengo ya bunge mjini Cape Town siku ya Jumapili. Mwanamume mmoja amekamatwa kuhusiana na moto huo na atafikishwa mahakamani siku ya Jumanne akikabiliwa na mashtaka ya kuchoma moto, uharibifu na wizi. Akizungumza na BBC, spika wa bunge Moloto Mothapo amesema polisi waliwajibika haraka na pia idara ya zimamoto iliweza kufika ndani ya dakika 6.
The presiding officers of Parliament are very grateful for such a response that really went a long way preserving the critical parts of the building of Parliament, the historical buildings that are history of this country.
Maafisa wasimamizi wa bunge wanashukuru sana kwa kuwajibika haraka, hivyo kusaidia sana kuhifadhi sehemu muhimu za jengo la bunge, majengo ya kihistoria ambayo ni muhimu sana kwa historia ya kisiasa ya nchi hii.
Vilevile amesema kuwa ingawa jengo la bunge limeharibika, halitazuia bunge kufanya kazi yake.
Thankfully, this fire comes after
Tunashukuru kwani moto huu umetokea baada ya miaka miwili ya janga la korona, ambapo tumejifunza njia mpya za kufanya kazi na tutahakikisha kuwa kuna athari ndogo iwezekanavyo kwa shughuli za taasisi hii.
where we ensure that there is as minimal effect as possible on the business on the business of the institution.
Jengo la bunge halikuwa na mtu wakati wa likizo ya mwaka mpya na hivyo hakujaripotiwa majeruhi. Rais Cyril Ramaphosa, ambaye awali alitembelea eneo la tukio, ametaja mkasa huo kama wa kusikitisha mno. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amelazwa hospitalini kwa matibabu ya tatizo la tumbo. Rais huyo mwenye umri wa miaka 60 aliandika kwenye ukurasa wa Twitter kuwa alijihisi mgonjwa siku ya Jumapili na alipelekwa katika hospitali ya Vila Nova Star huko Sao Paulo mapema asubuhi ya leo. Amesema vipimo vitafanywa ili kuona ikiwa anahitaji upasuaji. Bwana Bolsonaro amelazwa hospitalini mara kadhaa tangu alipodungwa kisu tumboni wakati wa kampeni zake za urais wa mwaka wa 2018. Unaendelea kusikiliza taarifa kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mamlaka za afya nchini Marekani zimepunguza kwa nusu muda uliopendekezwa wa kujitenga kwa watu ambao wamepatikana na virusi vya uviko 19 lakini hawaonyeshi dalili. Kituo cha kudhibiti magonjwa CDC sasa kinasema kwamba watu walioambukizwa lakini wasio na dalili wanapaswa kukaa nyumbani kwa siku 5 na kuvaa barakoa karibu na wengine kwa siku zingine 5. Daktari Sai Ruhmdad ni mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza katika kituo cha Harvard Belfer na ameiambia BBC kwamba kukata muda wa kujitenga ni jambo linalowezekana kabisa kuwa bila athari zozote.
We're seeing staff shortages around the nation at a time where cases are increasing at an alarming rate.
Tunaona uhaba wa wafanyikazi nchini kote wakati maambukizi yanaongezeka kwa kasi kubwa, na kwa hivyo tunapoangalia sayansi, hii siyo msingi tu, ni mbinu isiyo ya kisayansi.
And so when we're looking at the science, it's not just based on, non-science-based approach. It is based on science shows that
Inategemea data ambayo inaonyesha kuwa unaweza kukata kipindi cha kujitenga kwa nusu iwapo hauonyeshi dalili zozote, na unaweza kuweka mikakati ya kupata matibabu ili urudi kazini ukiwa salama.
cut isolation periods in half for asymptomatic, and then you can add a test-based strategy to that. Can safely cut isolation periods in half for asymptomatic, and then you can add a test-based strategy to that to safely return to work.
Na hatimaye kiongozi wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas amekutana na waziri wa ulinzi wa Israel Benny Gantz katika eneo la Israel. Hii inatajwa kuwa ziara yake ya kwanza nchini Israel katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja. Mkutano huo wa masaa 2.5 ulifanyika nyumbani kwa Bwana Gantz katika jiji la Rosh Hayin karibu na Tel Aviv. Afisa mkuu wa Palestina amesema kuwa wamejadili umuhimu wa kuunda hali ambayo inaweza kusababisha suluhisho la kisiasa kwa mzozo wa Israel na Palestina. Chama cha mrengo wa kulia hata hivyo cha Likud nchini Israel kimekosoa mazungumzo hayo na kusema kuwa yataleta wasiwasi tu juu ya usalama wa Israel. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Phyllis Mwatee akiwa Nairobi. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye intaneti katika bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit. Tuanzie Tanzania ambapo spika wa bunge Job Ndugai amekanusha madai ya mgongano kati yake na Rais Samia Suluhu kuhusu fedha za mkopo. Ndugai akizungumza jijini Dodoma amesema katika hotuba yake aliyotoa hivi karibuni hakukuwa na jambo la kukashifu wala kuudharau juhudi za serikali ya Rais Samia. Kutoka Dar es Salaam, Frank Mavura anaripoti.
Mapema hivi leo, spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai amekanusha madai ya mgongano dhidi yake na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu fedha za mkopo, ambapo akiwa jijini Dodoma amesema katika hotuba yake aliyoitoa hivi karibuni hakukuwa na jambo la kukashifu wala kudharau juhudi ya serikali, ila alikuwa anasisitiza ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali.
Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumwomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndio kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu.
Hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu katika kauli za viongozi wawili wa juu zaidi nchini Tanzania, ikiwa ni Rais wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai, baada ya kauli zao kuonekana kana kwamba zikijibu hoja za mwingine. Mheshimiwa Job Ndugai alikaririwa na vyombo vya habari akisema kuwa kulingana na mwenendo wa deni la taifa kufikia trilioni 70, ipo siku nchi hiyo itapigwa mnada. Ndugai aliyasema haya katika mkutano mkuu wa pili wa wanakikundi cha Mikalile ye Wanyusi uliofanyika jijini Dodoma.
Hivi sasa deni letu 70 trillion. Hivi sisi wasomi. Is that healthy? Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kukopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Wanatufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, halafu anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe.
Baadaye Rais Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia katika hafla ya utiaji saini mkataba wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kutoka Makutupora kwenda Tabora, alionekana kuwakemea wale wanaopinga swala la Tanzania kuomba mikopo kutoka kwa wafadhili.
Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee, kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka, unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20, mkopo wa masharti nafuu miaka 20, unakudhuru nini? Miaka 20 unakosa nini? Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi.
Bwana Ndugai amesema mwishoni mwa mwaka uliopita alikuwa mgonjwa sana, hivyo hakuweza kuwa katika nafasi ya kujitetea kwa kile kilichokuwa kinasambaa mtandaoni.
Haijawahi kutokea fedha nyingi zikaelekezwa kwenye maendeleo ya watu kama katika kipindi hiki cha Mama Samia. Kila kitu kimekwenda kilivyopangwa. Halafu katika mazingira hayo tena kiongozi wetu mkuu awe ndio sehemu ya kulaumiwa na watu kupitia mitandao, kupitia nini, tena wakimweka spika kuwa ndo mtoa lawama namba moja.
Wakati huo huo, alikanusha kuwepo kwa mgogoro ndani ya chama tawala cha CCM na kuwataka watu wapuuze yanayoandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Frank Mavura, BBC, Dar es Salaam.
Maafisa wa usalama nchini Sudan wametumia vitoa machozi kutawanya maelfu ya waandamanaji katika barabara za mji mkuu Khartoum wanaoandamana kuwataka wanajeshi kuachana na siasa. Hayo yamefanyika saa chache tu baada ya waziri mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok kutangaza kujiuzulu. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Kujiuzulu kwa Hamdok kunakuja wiki 6 tu tangu kurejea kwake madarakani baada ya kuondolewa na jeshi. Bwana Hamdok amesema duru mpya ya mazungumzo yanayojumuisha kila pande yanahitajika kurudisha utawala wa kiraia nchini humo.
فإنني قد قررت أن أرد إليكم أمانتكم، أعلن لكم استقالتي من منصب
Nimeamua kutangaza kujiuzuru kwangu ili kutoa fursa kwa mwanaume au mwanamke mwingine miongoni mwetu ili kuweza kuchukua hatamu ya uongozi wa taifa letu.
وزراء، أفسح المجال لآخر من بنات وأبناء هذا الوطن المعطاء إكمال قيادة وطننا العزيز، هذا الوطن المعطاء.
Aidha, amesema alijaribu kadri ya uwezo wake kuifanya Sudan kutotumbukia katika mzozo bila ya mafanikio.
ولقد حاولت بقدر استطاعتي أن أجنب بلادي خطر الانزلاق نحو الكارثة، والآن تمر بلادنا إلى منعطف خطير يهدد بقائها أمنيا في ظل هذا الشتات داخل القوى السياسية والصراعات العملية بين كل مكونات الانتقال.
Nimejaribu kila liwezekanalo kuzuia nchi hii kuelekea katika mzozo. Sudani sasa iko katika hali ya hatari ambayo inatishia uthabiti wake kutokana na kugawanyika kwa wahusika wa kisiasa katika mzozo kati ya jeshi na raia kuhusu kipindi cha mpito.
ورغم ما بذلت يحدث التوافق المنشود والضروري للإيفاء بما وعدنا به المواطن من أمن وسلام وعدالة وحقن للدماء، ولكن ذلك لم يحدث.
Nimejaribu kila kitu kufikia mwafaka ili kuweza kutimiza ahadi zetu kwa raia na usalama, amani na kuepuka umwagaji damu, lakini hayo hayajawezekana.
Bwana Hamdok aliondolewa madarakani na jeshi mnamo mwezi Oktoba mwaka jana katika mapinduzi yaliyosababisha maandamano makubwa ya umma ambayo yameendelea mpaka kujiuzulu kwake jana jioni. Askari waliwaua watu wawili jana katika mji wa Omdurman wakati wa maandamano. Polisi jijini Khartoum pia walitumia gesi ya kutoa machozi na maji ya kuwasha kuwatawanya maelfu ya waandamanaji waliokuwa wamekusanyika mbele ya ikulu ya rais. Mmoja wa waandamanaji amesema msimamo mkali wa jeshi kuhusu uongozi wa taifa hilo utasababisha tu maandamano zaidi kutoka kwa vijana wa nchi hiyo.
المجتمع الدولي دائما يميل للتسويات التي تحصل.
Kulipiza kisasi ni jambo ambalo linahusishwa na mapinduzi yoyote ya jeshi. Hii itawapa msukumo zaidi vijana kuendelea na njia zao za kutaka matakwa yao yatimizwe. Kujiuzulu kwa Hamdok sasa kunaliacha baraza la kijeshi kuwa na mamlaka kamili ya uongozi wa Sudan kwa sasa.
في آخر الأمر أنه يعني خضع.
Bwana Hamdok ambaye ni mwanauchumi anayeheshimika sana katika jumuiya ya kimataifa na alichangia pakubwa katika kufikia makubaliano ya Sudan kusamehewa madeni, lakini hilo lilisababisha kupanda bei kwa bidhaa za msingi na kuchochea maandamano dhidi ya serikali. Marekani imewataka viongozi wa Sudan kukomesha ghasia dhidi ya waandamanaji. Zaidi ya watu 50 wameuawa tangu maandamano ya kupinga mapinduzi ya kijeshi kuanza mwezi Oktoba mwaka uliopita.
Sasa ili kuelewa zaidi kuhusu hali ilivyo nchini Sudan, muda mfupi uliopita nimezungumza na Sam Murunga wa BBC Monitoring, na kwanza nimemuuliza ni nini huenda kimemsukuma waziri mkuu Abdalla Hamdok kujiuzulu.
Kwa muda sasa, kwa mawiki kadhaa, tumepata ripoti kwamba Hamdok alikuwa ashatishia kujiuzulu tangia mwezi jana, lakini ikawa ni kwamba kulikuwa na ripoti ya kwamba wale wazee ama wale wakongwe wa siasa wa Sudan walikuwa wanajaribu kuleta upatano kati yake na vilevile ule mrengo wa wanajeshi na viongozi wa yale makundi ambayo yameongoza maandamano dhidi ya ule mkataba ambao Hamdok alitia sahihi na mkuu wa jeshi ule mwezi wa Novemba. Sasa kwa muda ikawa ni kwamba mazungumzo yalikuwa yanaendelea, na hivi sasa tuseme kujiuzulu kwake kuna ashiria kwamba mazungumzo hayo hayakufanikiwa.
Mazungumzo hayakufanikiwa. Hii inamaanisha nini sasa kwa waandamanaji ambao kwa wiki kadhaa wamekuwa wakiendeleza maandamano ya kutaka utawala urejeshwe kwa raia?
Kujiuzulu kwake ni ushindi mkubwa kwa waandamanaji, na vilevile ni pigo, kwa sababu nasema ni ushindi sababu wamekuwa wakisema kwamba hawakukuwa wanataka yale makubaliano ambayo Hamdok aliafikia na huyu Jenerali Burhan. So kwa upande mmoja kujiuzulu kwake kunamaanisha kwamba jambo moja ambalo walikuwa wanasisitiza kwamba lazima lifanyike ni kwamba mkataba huo uvunjike, na kujiuzulu kwake kuna maanisha kwamba mkataba huo haupo tena. Lakini kwa upande mwingine kusema ni pigo kwao ni kwa sababu kwa hivi sasa ni vigumu kuona mtu kwa upande wa waandamanaji na hata kwa ujumla tu katika Sudan ni vigumu kuona mtu ambaye anaweza chukua nafasi ya Hamdok ambaye anamkaribia kwa sifa na vilevile kwa ustadi wake wa kisiasa na vilevile kushughulikia mambo ya uchumi.
Naam, mpaka sasa je, jeshi wametoa tamko lolote baada ya Abdalla Hamdok kujiuzulu?
Hatujaona ripoti zozote kutoka kwa mrengo wa wanajeshi, lakini tumeona ripoti ambazo hazijathibitisha zikisema kwamba mrengo huu wa wanajeshi ushasema kwamba ama ushamchagua aliyekuwa waziri wa fedha Ibrahim El Badawi, ya kwamba ni yeye ndiye amechaguliwa ajaribu kuwa waziri mkuu na vilevile ajaribu kutengeneza serikali ya mpito.
Je, kuna matumaini ya suluhu kupatikana ama huenda waandamanaji wakaendelea kuwa barabarani na wanajeshi wakaendelea kushikilia uongozi Sudan?
Ripoti ambazo tumeona sasa, ukumbuke tayari yale makundi ambayo yanaandaa haya maandamano yashaitisha maandamano makubwa hapo kesho. Na ikiwa ni hayo ikiwa mara mbili, la kwanza ni kusherehekea huku kujiuzulu kwa Hamdok, la pili pia ni kujaribu kuongeza kutilia mkazo kwa uongozi wa jeshi ukubali kupeana mamlaka kwa uongozi wa raia. Lakini kwa maoni yangu naona kwamba maandamano yatakuwepo ndio, lakini sidhani kwamba wanajeshi watakubali kuondoka mamlakani.
Sam Murunga wa BBC Monitoring. Tukiweka kando masala ya Sudan, tugeukie zao la parachichi au avocado. Nchini Kenya kuna wizi wa zao hili na sasa wakulima wamebuni njia mpya ya kujilinda, anaripoti Emmanuel Igunza.
Usiku unapowadia, vijana wa sungusungu wanaanza shughuli yao ya ulinzi. Vijana hawa wameajiriwa na wakulima wa parachichi. Katika kaunti ya Murang'a, eneo la kati mwa Kenya, ni mojawapo ya maeneo makubwa zaidi yanayozalisha parachichi aina ya hash ambayo inapendwa sana hapa nchini na hata kimataifa. Katika kaunti ya jirani ya Meru, hali ni mbaya hata zaidi. Madalali wameingilia biashara pamoja na magenge mengine ya wahalifu, na wakati mwingine wanaweza kuvamia hata shamba zima katika usiku mmoja.
Vile bei ya matunda inaendelea kupanda, especially bei ya parachichi, ndio hiyo wizi inaendelea kuongezeka. Saa hizi tuko na wezi ambao wametafuta makomboa manyumba huku, wanakaa huku na wana kazi mbili. Kazi zao ni kuvuna matunda ya wakulima usiku, wengine wameenda to extent ya kuvuna matunda mchana, wanalinda, wanaona wewe umetoka, ukishatoka wanaingia kwa shamba wanavuna matunda yako na wanaenda kuuza.
Kenya ni nchi ya tano kwa mauzo ya parachichi kimataifa. Mwaka uliopita ilipiku Afrika Kusini kama muuzaji bora kutoka barani Afrika. Lakini wizi husababisha wakulima kujaribu kuvuna mapema na kuharibu vigezo vya viwango vilivyowekwa na waagizaji wakuu kama vile Marekani, Uchina na bara Ulaya.
Tunaenda mahali Mexico na South Africa iko kwa sababu ukiangalia sasa uone matunda imeanza kuibiwa mchana mchana. Ni watu sasa wameanza hawaogopi. Wanaingia kwa shamba mchana, wanavuna, wanaenda. Ni kama tunaenda kufika hapo.
Wakulima wanahisi serikali haifanyi vya kutosha kulinda mashamba yao. Ni vigumu kuwashutumu wakosoaji kwa sababu matunda hayawezi kufuatiliwa kutoka shambani hadi madukani. Wakulima wanasema watatumia teknolojia kuzuia wizi, lakini kwa sasa makundi ya sungusungu ndiyo yamekabidhiwa jukumu hilo.
Tangu tuwanaze hiyo kitu imepungua, labda hata serikali iingilie. Hata kama kuna wadudu wanatusumbua, huyo tuko na ndawa tunaweka mitego. Lakini mwizi, kukabiliana na mwizi ni kazi ngumu.
Biashara ya parachichi ya Kenya bado ni changa. Mwaka uliopita matunda hayo yaliingiza mapato ya dola milioni 132 kwa wakulima wa Kenya, na Wizara ya Biashara inasema hii ilikuwa ni 10% tu ya mazao yote yaliyovunwa, na kama wenyewe wanavyosema, hii ni dhahabu ya kijani.
Dhahabu ya kijani inatupeleka moja kwa moja mpaka Kigali, Rwanda. Yves Bucyana tayari kabisa na taarifa za spoti.
Nam, nianzie England. Watford wamethibitisha kuwa winga wao Ismaila Sarr ni majeruhi baada ya Senegal kuishtumu klabu hiyo kwa kukataa kumwachilia kwa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 23 amekuwa nje kutokana na jeraha la goti tangu Novemba. Michuano ya AFCON itaanza Januari tarehe 9 na Senegal wamemtaja Sarr kwenye kikosi chao. Katika taarifa yake, shirikisho la soka la Senegal lilidai kuwa klabu hiyo ya ligi ya Premier imemzuia Sarr kujiunga na timu hiyo baada ya kuonyesha nia yake ya kutaka kushiriki. Katika ligi kuu ya Premier, Manchester United wanachuana na Wolverhampton leo usiku. Manchester United wanamkaribisha kiungo wao wakati Bruno Fernandes ambaye alikosa mechi dhidi ya Burnley kwa kufungiwa baada ya kujaza kadi 5 za njano. Meneja wa muda Ralf Rangnick ana matumaini kwamba Victor Lindelof atapatikana baada ya kukosekana kutokana na COVID. Kiungo Paul Pogba bado yuko nje na tatizo la paja. Mchezo wa Wolverhampton dhidi ya Arsenal Jumanne uliahirishwa kwa sababu ya COVID, lakini kocha mkuu Bruno Lage alisema vipimo vya COVID siku ya Ijumaa havikuwa na maambukizi yoyote. Kumbuka jana mechi kati ya Chelsea na Liverpool ilishuhudia sare ya kufungana mabao mawili, ambapo Chelsea ilitoka nyuma kwa kufungwa mabao mawili bila na kuweza kulazimisha sare. Na hatimaye Lionel Messi ni mmoja wa wachezaji wanne wa Paris Saint-Germain waliopimwa na kukutwa na COVID-19. Mshambuliaji huyo wa Argentina na wachezaji wenzake watatu walithibitishwa kuwa na COVID siku moja kabla ya mechi ya Paris Saint-Germain ya kombe la Ufaransa dhidi ya Vannes ya daraja la 4. Mwisho wa dondoo za spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.
BBC.
Hujambo na karibu katika Global News Beat. Jina langu ni Fatma Abdallah. Mapacha bwana huwa wanahulka kuwachanganya watu kutokana na muonekano wao wa kufanana, hivyo kwa vigumu sana kuwatofautisha. Sasa mapacha watatu kutoka huko Nigeria wamekuja na mapya. Tai, Kahinde na Eta wanasema kuwa ili kuepuka kuwachanganya, ukimwoa pacha mmoja tu basi utalazimika kuwaoa wengine wawili, kwani maisha yao yote wamekuwa wakifanya kila kitu kwa pamoja. Baada ya kutamba na video ya Outside kutoka kwenye album ya High School Teacher, hatimaye CEO wa Konde Gang Harmonize ameamua kuachia video ya Serious Love kama zawadi ya mwaka mpya kwa mashabiki zake.
Do what we want, yes, we shoot for the star. I don't wanna lose you, yeah. Slumming and abuse you, yeah. Sure you do me juju, yeah.
BBC.
Jamii ya Wachina wanatambulika kuwa na macho madogo bwana, sio kama hapa barani Afrika ambapo macho gololi husifiwa na hata kutungiwa nyimbo. Sasa basi, mwanamtindo mmoja kutoka huko China amezua gumzo mtandaoni kwa kuwa na macho makubwa na kupelekea watu kumkosoa vikali. Shaina Aina amesema kuwa yeye binafsi hajui alichokifanya mpaka kushambuliwa mtandaoni, kwani muonekano wake wa macho makubwa amerithi kutoka kwa mama yake. Tembelea tovuti ya BBC Swahili ili kusoma habari hii kwa kina. Kwa kawaida likija swala la kujitoa uhai watu husita kidogo, lakini sasa nchini Australia mambo ni tofauti. Kuanzia Jumamosi Januari 8 mwaka huu, watu ambao wana ugonjwa sugu au hawajiwezi kabisa na wanataka kujitoa uhai basi wataweza kupata usaidizi wa kujiua. Sheria hii iliidhinishwa na bunge mwezi Septemba mwaka jana baada ya mahakama kikatiba kutoa uamuzi kuhusu swala hilo. Je, katika eneo lako sheria ipi yenye utata imewahi kupitishwa? Sema nasi kwenye Facebook BBC Swahili.
BBC.
Na baada ya kutamba na wimbo wa Lose Control, msanii kutoka Rwanda Benjamin Mugisha maarufu kama The Ben ametoa kibao kipya cha Why akimshirikisha msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz.
Kuna kipindi cha kula nisipokuona nanyonge mpaka sura
Hii ni Global News Beat.
BBC.
Ndio Global News Beat ya kwanza kabisa mwaka 2022. Hii ndio dira ya dunia ya kwanza kabisa mwaka 2022. Nani mwingine isipokuwa mimi Roncliffe Odit. Msimamizi wa matangazo ya leo amekuwa Ann Ngugi, fundi wa mitambo Mbarak Mohamed. Tunaondoka na sasa na kuacha na makala maalum ya mwanzo wa mwaka 2022 na Martha Saranga akiangazia matukio makuu ya mwaka jana kote duniani. Hii ni Dira ya Dunia.
Ni makala maalum kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC inayoangazia baadhi ya yale makubwa yanayotarajiwa kujiri katika mwaka mpya wa 2022. Chaguzi mbalimbali zinatarajiwa kufanyika katika mataifa mbalimbali. Kwa uchache wa utakayoyasikia ni pamoja na uchaguzi Kenya. Je, utakuwa wa namna gani?
Baba endelee, siendelee?
Lakini pia tutatupia jicho uchaguzi wa ndani wa chama tawala nchini Tanzania, CCM.
CCM namba 1, wabunge kidedea, madiwani kidedea, CCM kidedea, itabaki kileleni, ushindi wa kishindo tumeupata. CCM hoye!
Kadhalika kimataifa, kule nchini Ufaransa mwaka 2022 ni mwaka wa uchaguzi. Bila kusahau nchini Libya, taifa ambalo limeshuhudia miaka 10 ya shubiri tangu kuuawa kwa aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo Muammar Gaddafi. Kwa njia ya simu ni wachambuzi wetu wa masuala ya siasa za kikanda na kimataifa, Ibrahim Rabi na Goodluck Ngingo. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana, asante.
Kwa hayo na mengine mengi, kukualika ni mimi Martha Saranga. Tuanze na taifa la Kenya ambapo tarehe 9 Agosti mwaka 2022 wapiga kura watachagua rais, wa bunge na maseneta, magavana na wajumbe wa bunge la kaunti 47. Ni uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza rais anayemaliza muda wake Uhuru Kenyatta ameonyesha kumuunga mkono mgombea wa upinzani Raila Odinga ambaye tayari ameweka wazi nia yake ya kuwania kiti hicho kwa mara ya 5 sasa.
Sio uongozi, sio mpira ya kuchezwa kwa kiwanja. Uongozi sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha, lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara. Tunaelewana wenzangu? Mos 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 mos.
Haya, mpaka sasa hivi hali mnaionaje nchini Kenya? Nikianza nawe Goodluck Ngingo.
Ukitazama kwa hali ya kisiasa nchini Kenya unaweza ukasema bado kumekuwa na mvutano wa serikali, kwa sababu wengi walitazamia na wengi waliamini ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta akimaliza kipindi chake basi makamu wake wa rais, naibu rais William Ruto angeweza kurithi nafasi ya urais nchini Kenya. Lakini tunaona baada ya uchaguzi wa awamu ya pili wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kushikana mikono na Rais Uhuru Kenyatta, mambo yakabadilika yakaanza kwenda kombo, na hasa namna gani Rais William Ruto alivyokuwa akiweka mazingira ya moja kwa moja ya kuonyesha kwamba anataka kuchukua nafasi ya Uhuru Kenyatta, lakini vile vile kuonyesha kama rais amekuwa akilegalega. Ni mambo ambayo yalianza kuonyesha tofauti, na hasa tofauti ilikuwa ndani ya chama chenyewe cha Jubilee, na unaweza kuona ilifanyika mabadiliko makubwa ya uongozi, na ile ilikuwa ni dalili ya kwamba sasa mambo si shwari, na baadaye tukaona Ruto akawa amejiondoa kwenye muungano wa Jubilee, lakini vile vile hata watu waliokuwa wakimuunga mkono kwenye bunge la Kenya wakaweza kuondolewa kwenye chama na wengine kuondolewa kwenye sifa zao. Lakini vile vile ile hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuitisha swala la BBI, ikiwa na maana ya kwamba kubadilisha mfumo wa kitawala na ya kwamba kubadilisha sasa kutoka madaraka kutoka kwenye nafasi ya urais na kwenda kwenye nafasi ya waziri mkuu ambayo ingempa madaraka ya kiserikali ambayo wengi walidhani ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta anataka kuendelea kuwa na ushawishi mkubwa hasa tu madaraka nchini Kenya. Lakini ukitazama namna gani mvutano BBI yenyewe ilivyofeli, na sasa ambako William Ruto amekuwa akienda maeneo mengine, hasa yale maeneo ya pwani, vijana wamekuwa wakimshambulia maeneo yenye ushawishi mkubwa kwa Raila Odinga. Lakini ukitazama Wakenya wengi na nafasi vile vile Raila Odinga akiwa kama mwanasiasa ambaye ni mzoefu na mashuhuri na amefanya mambo mengi Kenya, na kuungwa kwake mkono na Uhuru Kenyatta inatengeneza nafasi kubwa ya kuweza kushinda katika nafasi ya urais.
Naam, nikikugeukia wewe Ibrahim Rabi, tutarajie kuwa na uchaguzi wa namna gani safari hii nchini Kenya? Umesikia mawazo ya Goodluck Ngingo.
Ukweli sitarajii kuona kama uchaguzi wa Kenya utakuwa tofauti na chaguzi zilizopita ambazo tumezishuhudia kuanzia mwaka 97, 2013, 2017, lakini 2007 pia tarajii kuona kama uchaguzi wa Kenya utakuwa tofauti na mara hizo. Tunafahamu kuwa siasa ya Kenya imebeba makundi ya kikabila, ukanda, na ule umimi na koo fulani ambazo zimeendesha siasa ya Kenya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo jinsi ninavyotazama uchaguzi utakuwa vile vile, lakini ninachokiona kingine zaidi kuwa Inawezekana ikatokea mivutano mikubwa zaidi kama iliyotokea mwaka 2007, kwa sababu kiuhalisia huwezi kukwepesha uchaguzi wa Kenya na makabila. Mivutano ya kikabila imekuwepo kwa muda mrefu. Kinachoweza kusaidia tu kwa Raila na Uhuru kuonekana kuwa wanatoka kwenye makabila ya watu ambao wameshika siasa ya Kenya kwa muda mrefu na ambao wamekuwa na mivutano mingi sana, labda hilo linaweza likapoza.
Na msikilizaji, kabla hatujatoka Afrika Mashariki, hebu tuangalie uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi CCM nchini Tanzania. CCM ndio chama tawala nchini Tanzania na ni chama tawala cha muda mrefu zaidi barani Afrika. Kwanza tutegemee uchaguzi wa namna gani, Goodluck Ngingo?
Uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi tunategemea utakuwa ni uchaguzi ambao utaenda kuweka viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine wataendana na falsafa za Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ikumbukwe kwamba viongozi wengi ambao walioko sasa hivi ni viongozi ambao walichaguliwa kipindi cha hayati Magufuli, na wengi mitazamo yao na sera zao, na tunaamini hata kwenye kampeni zao ndani ya chama walikuwa wanaendana na mtazamo na rais ambaye hayati Rais John Pombe Magufuli. Na kwa sasa ukitazamia kutokana na baadhi ya mabadiliko machache ya kisera, hasa kwenye namna gani wanashughulikia mambo ya mahusiano ya nje na namna gani ya kuendesha uchumi na mambo kadha wa kadha, tunaamini vile vile itakuwa ni fursa kwa wale ambao wana mawazo yanayoshabiana na Rais Samia kuweza kuingia madarakani, kwa sababu ikumbuke kwamba viongozi wanaochaguliwa mwaka kesho ndani ya Chama cha Mapinduzi ndio hao ambao watakuwa na dhamana na jukumu la kuweza kumpitisha Rais Samia Suluhu Hassan kama mgombea ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini vile vile ni miongoni mwa viongozi hao ambao watakuwa kwenye halmashauri kuu, lakini vile vile watakuwa ni wajumbe wa kamati kuu ambao ni vyombo muhimu sana katika kuweza kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano kwenye kuendesha serikali, lakini vile vile kwenye kusimamia utekelezaji wa ilani za uchaguzi na sera vile vile za nchi ambazo zinashabihiana na ideolojia ya Chama cha Mapinduzi.
Naam, Ibrahim Rabi, umesikia maelezo ya Ngingo hapo. Sasa Chama cha Mapinduzi kimepita katika kipindi cha mabadiliko makubwa katika uongozi wa aliyekuwa mwenyekiti hayati Joseph Pombe Magufuli. Je, unapima vipi uelekeo wa chama kinapoingia mwaka wake wa uchaguzi chini ya kiongozi mwingine ambaye ni mwenyekiti wa sasa Samia Suluhu Hassan?
Bado nakiona kikiwa chama imara, ni chama imara kwa siasa ya Tanzania kwa jinsi kilivyojiwekea, hasa safu yake ilipopangwa wakati wa hayati Magufuli. Walijipanga walivyojipanga, walitumia nafasi yao na madaraka yao kujiweka kwenye nafasi nzuri kabisa ya kuendesha siasa ya Tanzania. Hilo naliona. Nimeona ujio wa Samia kwenye nafasi yake na mabadiliko kidogo sana ambayo yalikwenda kwa ngazi za juu, hasa kwa katibu mkuu. Wakati Magufuli anafariki, unafahamu nafasi ya katibu mkuu ilikuwa iko wazi baada ya Dr. Bashir kuwa alichaguliwa nafasi nyingine ya juu zaidi kwenye serikali. Kwa hiyo nafasi ya katibu mkuu ilikuwa wazi, tukaona ikizibwa na Chongolo Daniel ambaye alichaguliwa kwenye hii serikali ya sasa au kwenye wakati huu wa Mama Samia. Nadhani mara hii chama kinataka kubadilisha aina kidogo ya watu ambao inataka kuwaweka. Tuliona wakati wa Rais Magufuli walikuwa wakichukua watu hata kutoka nje wenye vyama ambao wanafahamika kabisa kutoka kwenye misimamo tofauti na wakipewa nafasi kubwa ndani ya chama na serikali. Lakini mara hii ninaona kidogo kama wameanza kuvutana wao kwa wao, na huku kama wakisimangana kuwa kama kuna wengine wakuja na kuna wengine wazawa. Kwa hiyo naona kama CCM inataka kurudi sasa kwenye njia yake ile ambayo kuwa ikizalisha viongozi wake wenyewe ambao watashika nafasi za juu, wale kabisa wanaitwa wafia chama.
Naam, nimekusikia Rabi ukigusia kuhusu hali ya mvutano. Ngingo, kumeshuhudiwa hali ya mvutano kwa baadhi ya makada ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kinapoelekea mwaka wa uchaguzi, pengine unalitazama vipi swala hili la mvutano ndani ya chama? Ni la kawaida ama kuna namna inaweza kuleta athari ndani ya chama?
Makelele hao makada wa kawaida ni hayawezi kuleta shida ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu hiki Chama cha Mapinduzi tumeweza kushuhudia katika nyakati tofauti kimeweza kuvuka hatua kama hizi, na hasa ikumbukwe kuna wakati aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi marehemu Horace Kolimba aliweza kutoa dukuduku zake hadharani, lakini Chama cha Mapinduzi kikaweza kuvuka katika chaguzi zote zilizofuata. Kwa hiyo hili jambo ukitazama silioni kama linaweza kuleta athari ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam, ni makala maalum kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC inayoangazia baadhi ya yale makubwa yanayotarajiwa kujiri katika mwaka mpya wa 2022. Mimi ni Martha Saranga na katika laini ya simu ni pamoja na wachambuzi wetu Ibrahim Rabi na Goodluck Ngingo. Na sasa tuondoke Afrika Mashariki na tutupie jicho Afrika Kaskazini hadi Libya. Taifa hilo la kaskazini mwa Afrika, Libya, linataraji kufanya uchaguzi wake mapema mwaka 2022, Januari 24. Hii ni baada ya uchaguzi wa bunge na rais uliokuwa umepangwa ufanyike mwezi Disemba kuahirishwa mnamo mwaka 2021. Takriban miaka 10 tangu kuuawa kwa Muammar Gaddafi aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo, halijawahi kuachana na mzozo unaolikabili. Kwanza tusikilize taarifa hii.
Akiwa na ndevu na mavazi ya kitamaduni ya Libya, Saif al-Islam alihutubia kwa kunukuu aya za Qurani ambazo zimetafsiriwa kama hukumu baina yetu na watu wetu kwa haki.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Ni taswira tofauti kabisa na ile ambayo aliitoa kabla ya ghasia ambazo zilimwangusha baba yake mnamo mwaka 2011 baada ya mwisho wa utawala wa baba yake Muammar Gaddafi unaotajwa kama utawala wa kikatili. Saif al-Islam Gaddafi mwenyewe alikamatwa na wanamgambo, akazuiliwa kwa miaka 6, akapewa hukumu ya kifo ambayo baadaye ilibadilishwa.
والله غالب على أمره ولو كره الكافرون.
Gaddafi bado anatafutwa kwa mashtaka ya uhalifu wa kivita na mahakama ya kimataifa ya uhalifu, lakini hatua kwa hatua anajitokeza hadharani tena, ikiwa ni pamoja na kupitia mahojiano ambayo aliyafanya na gazeti la New York Times akiwa katika jumba lake la kifahari huko Zintan mapema ya mwaka huu. Kutangaza kwake nia mtoto huyu wa Gaddafi kumeleta hisia mseto nchini humo, huku wengi wakisema bado hatihati ya azma yake hii ya uongozi, kwa sababu amekuwa akitajwa mara kwa mara kama mgombea kwa miaka kadhaa, lakini haikuwa hivyo. Kumbukumbu nchini Libya bado ni mbichi kabisa kwake kuweza kushinda uraisi, anasema mmoja kati ya wahariri wa BBC Mashariki ya Kati, Sebastian Usher. Na kugombea kwake kunatatanisha zaidi mchakato wa uchaguzi ambao tayari unaonekana kwamba ni dhaifu. Mbali na Saif al-Islam Gaddafi, mtoto wa Gaddafi huyu, wagombea wengine katika uchaguzi huo ni mbabe wa kivita Khalifa Haftar ambaye hapo awali aliongoza uasi kutoka kambi yake ya mashariki dhidi ya serikali ambayo inaungwa mkono na Umoja wa Mataifa mjini Tripoli. Mwingine ni Waziri Mkuu Abdulhamid Al-Dbeibah na spika wa bunge Aguila Salehe. Baada ya miaka kadhaa ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na madola hasimu yanayoendesha shughuli zake mashariki na magharibi mwa nchi ya Libya, kwa sasa nchi hiyo inaongozwa na serikali ya mpito, lakini bado haijayumba sana kisiasa. Yusuf Mazim, BBC.
Hadi kufikia sasa, siasa za Libya mnazionaje? Ngingo.
Ukitazama siasa za Libya bado hazijakaa sawasawa, na hasa kwa maana ya kwamba kufanyika siasa ambazo Walibya wenyewe wanaweza kushiriki katika kuchagua viongozi wao, lakini vile vile kuwa sehemu ya utawala. Tunaona bado ni siasa zile ambazo zinaendeshwa na makundi ya wanamgambo na zinaendeshwa vile vile na watu wenye ushawishi mkubwa kwenye maeneo ya kikanda, kwa sababu ukitazama ya kwamba bado maeneo yale yenye udhibiti mkubwa ni wale ambao walikuwa wafuasi wa Muammar Gaddafi ambaye hakuwa na mfumo wa kisiasa kama ambao umezoeleka kwa magharibi, na ndio maana ukitazama hata bunge ambalo linamaliza muda wake na ambalo uchaguzi unaenda kufanyika halikuwa na ushawishi mkubwa wa kimadaraka. Unaweza ukasema ni bunge ama serikali ambayo tu inawakilisha Libya kwenye nyanja za kimataifa, lakini haina udhibiti wenyewe wa Libya. Kwa hiyo bado tukitazama siasa bado hazijakaa sawasawa, na Libya yenyewe imeshindwa kuvuka kile kipindi cha mpito kutoka mfumo wa utawala aliokuwa na Muammar al-Gaddafi wa kuwa na mabaraza ya wazee na kwenda kwenye mfumo sasa wa kimagharibi ambao wananchi wanaweza kuchagua viongozi na kuwa na mfumo wa utawala ambao unaanzia ngazi ya juu, lakini unakuwa na mamlaka mpaka ngazi ya chini. Hilo limeweza kushindwa na unaweza kusema limefeli, na ndio maana kumekuwa bado na mivutano, lakini makundi ya wanamgambo yameendelea kuwa na ushawishi mkubwa. Kwa hiyo hatuoni siasa za demokrasia zikirudi nchini Libya hivi punde, na hata uchaguzi unaofanyika unafanyika tu kwa mujibu wa taratibu na katiba ili kupata kundi la watu wachache ambao wanaweza kuwawakilisha Walibya nje, lakini hatuamini ya kwamba Walibya wanaweza kushiriki kwa uhuru na kweli kuweza kuamua viongozi wanaowataka kwa sasa.
Naam, Goodluck Ngingo haoni kama uchaguzi wa demokrasia unaweza kurejea hivi punde nchini Libya. Pengine kwako Ibrahim Rabi, sasa ni vipi safari ya matumaini ya mwanzo mpya itafikiwa nchini Libya?
Bado safari iko mbali sana kwa Libya, licha ya kuwa uchaguzi uliobadilishwa kutoka Disemba umekwenda Januari, lakini naiona pia hata Januari inaweza ikabadilishwa na ikapelekwa mbele zaidi. Kiuhalisia bado kuna mivutano ya ndani kwa ndani, hasa aina ya uchaguzi, tunaendeshaje siasa yetu. Hawa wote walioingia kwenye uchaguzi ni wapiganaji wa kambi za mashariki na kambi za magharibi, ambao kiasi kikubwa wanaungwa mkono na madola mengine ya nje. Wapiganaji mamluki wamejaa Libya, wapo kimaslahi, wanalipwa fedha nyingi sana kwa ajili ya kuwa pale Libya. Sidhani kama kuna nia thabiti ya kuifanya Libya irudi kwenye demokrasia, kwa sababu mataifa mengi yaliyopo Libya au yaliyotiwa mkono Libya yanafaidika sana na mgogoro wa Libya. Kama Libya itarudi kuwa Libya salama yenye demokrasia na watu wakaishi huru, maslahi na mianya ya wao kutengeneza fedha haitokuwepo tena. Kwa hiyo kikubwa kilichopo Libya, kwanza walitakiwa waanze kuangalia suala la usalama kabla ya kwenda hata kwenye uchaguzi. Tunajiuliza leo wanapokwenda kwenye uchaguzi, Khalifa Haftar anagombea urais ambaye ni kiongozi wa upande wa Benghazi, lakini unaona upande wa kina Saif al-Islam, kina Hmeidi na wengine Saidi Gulani spika, hawa wote wanaitafuta nafasi. Nani kati yao anakubali kushindwa na mwenzake? Hilo swali kuwa tuseme mfano Saif al-Islam ameshinda uchaguzi wa Libya, unadhani Khalifa Haftar anaweza kukubaliana na haya matokeo, ambapo amekuwa na upinzani kuanzia baba yake mpaka yeye, wamekuwa na upinzani mkubwa sana, na mtu ambaye anamiliki jeshi, anamiliki kanda nzima, sidhani kama yuko tayari kujishusha chini kwa umri wake kuwa sasa nikubali kuwa chini ya Saif al-Islam. Kwa hiyo swala la Libya linaanzia kwenye usalama na madola ya magharibi au na nchi nyingine nyingi zilizotia mkono Libya. Kwanza zilitakiwa ziondoke na ziache.